Wakati fulani huyo huyo msanii ambaye anatoka na huyo bosi wake wa hiyo lebo ambaye pia ni mchumba wake, kuna wakati alikataa deal. Hilo deal ilikuwa la kampuni moja ya pombe, ilikuwa ni endorsement. Alikataa kwa kigezo cha kwamba yeye dini yake hairuhusu kwa maadili hayo, kwa hawezi kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kazi ilipita pembeni. Lakini huyu msanii ambaye yeye alikataa hiyo kwa kisingizio cha dini, ndo huyo huyo anaimba nyimbo ambazo ukizipitia mashairi yake hauoni maadili ndani yake. Kuna maneno ama maandishi ambayo hayawezi kukupa uelekeo kwamba huyu ni mcha Mungu ama huyu anamwogopa Allah. Sawa, hilo moja. Lakini katika uvaaji wake, mavazi, hakuna kinachopambanua kwamba kweli huyu ni mtu wa dini, ni mtu wa kumwogopa Allah. Lakini huyu huyu msichana ama huyu msanii wa kike ambaye anatoka na huyu bosi wake, mapenzi yana gharama zake. Alimuingiza hasara bosi wake au huyu mchumba wake baada ya kufanya interview moja kwenye kituo ambacho pia kinamilikiwa na bosi wake, kwa sababu bosi anamiliki record label, lakini pia anamiliki vyombo vya habari, TV na radio. Sasa hii ilikuwa ni interview ya radio, interview ya TV alikuwa anafanya huyu msanii. Na naomba nitoe onyo, nataka ninukuu kile alichokuwa amekizungumza kwenye hiyo interview, kwa sababu kidogo si lugha yenye staha, ni lugha ambayo nataka tu kuportray kwamba huyu ni pretender, si mkweli. Hiyo interview ambayo alikuwa anaifanya kwenye hicho kituo cha TV ambacho kinamilikiwa na huyo bosi wake, na alihojiwa na mtangazaji ambaye pia ni mwanamke ambaye mara kadhaa naye ameshtumiwa kwamba anatembea pia na huyo bosi wa record label ambaye pia ni mchumba wa huyo msanii. Naomba ninukuu na nitoe onyo kwamba haya maudhui hayapaswi kushare ama kuwa accessed na mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Na mnukuu, kile ndo alikipenda yeye, akasema hii ngoma kali, nani kakuandikia wewe, unamtomba wewe. Hayo ndiyo maneno ambayo yalisikika kwenye interview ambayo iliruka, interview ambayo ilikwenda hewani ya TV ya huyo bosi wake. Lakini hauishii hapo. Huyu msanii wa kike huyu huyu ambaye naongelea kwamba anabagua dhambi, kwamba hii ni dhambi, sio dhambi, lakini zote ni dhambi. Kwamba hapo naongelea kwamba pombe ni dhambi, lakini wewe kwa mfano ni kwamba kuzini unaona sio dhambi. Au unasema pombe ni dhambi, lakini kuvaa vinguo ambavyo ni vinguo ambavyo wanavaa mabinti wa kisasa au ni vinguo vya kisasa, unasema si dhambi. Kwa hiyo alimkosti bosi wake kwenye interview ambayo ilimpelekea kimsingi kupigwa faini na mamlaka husika ambazo zinasimamia maudhui na urushaji wa matangazo ya TV pamoja na radio. Aliingia hasara, na hizo ndo hasara zenyewe za kimahusiano. Na nataka nirudi tena kwenye ile endorsement ambayo ilishindikana kufanyika. Ile ili prove kiwango cha mahusiano na madhara ya kuwa na mahusiano kazini kati ya bosi na mfanyakazi. Ili prove hicho kitu, kwa sababu ile endorsement isingepita pembeni kama kweli huyu msanii angekuwa hatoki kimapenzi na huyu bosi wa record label. Yule meneja kidevu, kwa ninavyomfahamu, hiyo deal ingekamilika. La sivyo huyo msanii angeweza kulipa fidia kwa huyu meneja, lakini iliweza kwenda hivyo hivyo, akakataa endorsement ikakatika. Lakini hauwezi kubagua dhambi. Dhambi ni dhambi, uzini ni dhambi, uvae nguo vifupi nusu utupu ni dhambi, uimbe mziki wa dunia ni dhambi.
Utukane matusi ni dhambi. Kwamba yeye aliona ni dhambi kupata endorsement ya kampuni la pombe, lakini sio dhambi kutukana kwenye kipindi cha TV ambayo inaruka. Ni pale ambapo mahusiano pia yanakuwa yamefikia pabaya, mahusiano ambapo sasa mwanaume yeye amekuwa kama ameweuka, kila kitu anakipokea na yuko tayari kukifuata. Na of course pale kwenye lebo ni kwamba huyo ndo msanii ambaye anaonekana nyota yake imeng'aa sana. So wasanii wengine wanakuwa kama wanasahaulika. Sasa hizi unaweza ukiuliza tu ile lebo unamkumbuka tu huyo msanii wa kike peke yake. Kwa si jambo baya kwa upande wake, lakini kibinadamu huwa inaweza kutengeneza matatizo pia, kwamba unaonekana umechukua nafasi za wengine pia. Wale wengine nao wana familia vile vile, wana wapenzi wao pia vile vile, wana magirlfriend vile vile, wana maboyfriend vile vile. Lakini pia mapenzi yana nguvu sana, kwa sababu huyu msanii amekuwa na nguvu na ushawishi kwa huyu bosi kiasi kwamba bosi hata familia yake nayo haiwezi kusema chochote. Unajua kwenye familia yako kuna baba, kuna mama, lakini kwa sababu tu wewe una nguvu ya kipesa, umeona umeingiwa tena na hayo mapenzi, basi familia yako haiwezi kusema chochote. Kiukweli ni mfano mbaya, ni mfano mbaya, sio mfano wa kuigwa, si mfano wa kuigwa. Lakini sio hivyo peke yake. Unajua huyu msanii huyu